Right now nitaenda kupiga story na Sia. Huyu ni mwanamitindo ambaye ameendelea kufanya vizuri hapa Bongo na tunataka kumuuliza, je, yeye kwa sababu gani anapenda kufanya kazi na Ally Rehmtullah?
Na as you know, Ali always yani yuko unique, vitu vyake ni tofauti.
Bongo Bongo kuona fashion show ambazo zinafanyika katika open space na mchana si jambo rahisi sana. Hivyo Sia anatuelezea experience yake ilikuwaje.
Alafu kwanza siku ya leo ni fashion show ambayo ni open, ni wazi, kila mtu anakuja, ni mambo ya vitenge, unajua ile. Kwa hiyo ni kitu unique, kwa sababu ni unique na watu tumeshazoea ni kila siku usiku, ndio maana imefanyika mchana.
Nadhani siri ni nini ambayo inafanya models wengi sana kumkubali Ally Rehmtullah?
Ali kwa sababu unajua brand, Ali ni mtu ambaye hakai muda mrefu bila kufanya show. Unajua eh? Kwa hiyo na sisi kama models tunaishi kwa ajili ya show. Show inasababisha tunaishi. Kwa hiyo lazima umpende mtu ambaye anakusababisha unaishi. Yeah.
Tuambie leo, najua umeshaziona nguo zako before, umeshafanya fitting. Ni nguo gani ambayo unadhani leo ndio itakuwa ya moto kwako?
Nguo zangu zote za moto. Kuna moja ya kama mama mchungaji hivi, alafu kuna nyingine yani kama naenda zangu sehemu fulani usiku kadina. Kwa hiyo nguo zangu zote ziko hot.
Kwa tusubirie.
We subiri kate kali kali nini? Yeah. Asante.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo kuona kwamba ingawa mbele ya jukwaa umeona models walikuwa wakipita na maringo kinoma noma, lakini nyuma ya stage, nikimaanisha backstage, models hype yao ilikuwa iko ya design gani? So kila mara tunapata nafasi ya kukutana na wabunifu katika sehemu moja. Hivyo basi hatuna budi kupiga story na mbunifu kutoka hapa Tanzania ambaye brand name yake inafahamika kama The Gifted Hands, akishare yeye amejifunza nini kutokana na fashion show iliyoandaliwa na Ally Rehmtullah siku ya leo.
Kitu nilichojifunza ni uthubutu katika kitu chochote. Uthubutu, umeona kama hivi yani, unajua sio rahisi lakini imewezekana. So ni uthubutu, kasubutu ameweza.
Well, Ali anakwambia yeye kama mbunifu mkongwe sana hapa Tanzania, huu ndio wito wake. Huu ndio wito wake kwa wabunifu wengine hapa Bongo.
Unajua watu wengi wana base na kitu kimoja. Tanzania sasa soko ya mitindo haipo kubwa sana kama uface base nguo za kiume tu, nguo za kike tu, nguo za watoto tu. Lazima ujipanue, ufanye nguo za Kiafrika, Kizungu, ya kila kitu, corporate, African, kila kitu. Ndo unapanua. Otherwise ukibase kwa kitu kimoja huwezi kuendelea.
Mara nyingi watu wengi wanalalamika, wanasema ya kwamba sawa watashona nguo za vitenge, lakini wanashona style gani za nguo? Mara nyingi wakishona nguo za vitenge wanaonekana kama vile ni watu ambao wamepitwa na fashion. Wewe hili unalizungumzia?
Leo wameona, watafute picha za fashion show za leo na washone nguo.
Tuambie una wito gani sasa kwa designers na watu wengine huko kuhusiana na hili dili ambalo limetokea la kutengeneza kiwanda cha vitenge?
Mimi ningewashauri sisi wote tupambane pamoja, tuendelee kushona vitenge, soko izidi, wekezaji waongezeke, vitenge zitapatikana Tanzania kwa bei rahisi, sisi tutapata fursa kwa wingi na wote tutasaidiana kufanya kazi vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Well, ni mara chache sana tunakutana na models pamoja na designer kwenye eneo moja. Na sisi kama Team Storm tumekuwa tukipata maswali mengi mara kwa mara, ni aina gani ya socks na suruali. Specifically likija swala zima la rangi, inabidi mtoto wa kiume au mwanaume mkamilifu inabidi awe nazo au awe nayo. Tutapiga story mbili tatu kujua wadada wana maoni gani likija swala zima ni aina gani au ni rangi zipi za suruali na socks mwanaume anatakiwa awe nazo.
Kwangu mimi mwanaume napenda avae nguo nyeupe because he looks smart. Unaona? Ile nguo nyeupe yani inamfanya anang'ara. Upande wangu.
Kuna hili tatizo ambalo najua mtakuwa mmekutana nalo mara nyingi sana. Baadhi ya wanaume wengi tukivua viatu vyetu tunanuka sana miguu. Unadhani sababu ni nini?
Sababu ni joto na dawa yake ipo, nifuateni Instagram utajua.
Instagram wanakufuataje na wanajuaje?
Irfan Rizwanali, mimi ni fashion stylist na tunaposti mara nyingi tunaposti styling tips na tulipost pia hiyo matatizo ya wanaume wakitoa kiatu harufu mbaya inatoka kwa sababu ya joto, na dawa yake ni baking soda. Yes.
Unaifanyaje hiyo?
Unatia baking soda kwenye viatu usiku nzima mpaka wiki moja hivi harufu haitatoka. Yeah.
Oh, unatia baking powder alafu unakiacha kiatu ndani ya wiki.
Baking soda.
Baking soda. Okay, soda.
Soda usiku nzima unaacha kwenye kiatu, asubuhi unavaa for 1 week, harufu haita, yani it won't smell. Yeah.
I think another Tip ni kuvaa soksi ukiwa umevaa viatu vya kufunika. That one helps, yeah. Viatu kuto, I mean, miguu kunuka, ukivaa soksi afu ukivaa viatu vya kudumbukiza inasaidia, yeah. Yeah.
Turudi tena huku nyuma, twende kwenye socks. Mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakivaa socks nyeupe na nyeusi, na kuna socks zingine ambazo zimetoka zinakuwa za crazy color kidogo. Unadhani kwa sasa hivi ili kijana umuone anaenda na wakati, unadhani ni socks gani sahihi au rangi gani ya socks ni sahihi kwa yeye kuvaa?
Unajua wanasemaga your socks should match your belt. Unaona eh? Sio lazima, unajua jinsi umesema that tuna two normal colors, black and white. Lakini design mpya zote zimetoka, inategemea watu wengine wanapenda kumechisha soksi na shati yao, alafu wanavaa open slippers. So it's all about fashion, it's all about confidence. Unajua hata kama ukivaa soksi moja ya pink, moja ya njano, if you know how to carry yourself, watu wataipenda. Lakini utaona kama yani if you show that unazubazubaa, unaogopa watu watakucheka, and then of course watakucheka. It's all self confidence here.
Tuje kwako. Okay, tuambie wewe kwa upande wako unadhani ni style gani ya nguo ambayo unaipenda sana lakini huwezi tu kuivaa? Style.
Style. I don't know.
Okay?
My style, boyfriend jeans with heels and shirt. I love that.
Ni style gani ambayo unaipenda lakini huwezi kuivaa tu?
Siwezi kuivaa. Oh. No, okay. I'm free with my body. I can wear anything I want. But sina style ambayo siwezi kuivaa. I'm sure nimevaa hadi coconuts nini zile. Yeah, so I wear everything.
Tip moja ya kuwashauri vijana au watu ambao wanapenda fashion especially kwenye muonekano wao, ni vitu gani au rangi gani za nguo ambazo wanatakiwa kuwa nazo kwenye kabati?
Unajua kitu cha kwanza ukichagua nguo, angalia rangi ya ngozi yako na mwili yako. Unajua zipo rangi zingine haingiliani na ngozi yako, na zipo rangi zingine inaweza kukung'arisha zaidi. Ni sio nguo, nguo inabidi kucompliment wewe kama binadamu. Watu wengine unaona wakivaa nguo, nguo inaonekana zaidi kuliko yao. It's not supposed to be like that. Unaona, so ukichagua nguo yote, hakikisha nguo hiyo inakucompliment, ila wewe uonekane zaidi, sio nguo ionekane.
Ya black ukiwa pia na white na blue pia, nafikiri inakuwa ni unyama sana.
Unadhani rangi gani mtoto wa kiume anatakiwa kuzivaa mara nyingi especially kwenye suruali?
Actually kama hii brown hii pia nao sio kuvaa mara nyingi kutokana na hii bana hii. Unajua bana, kwa mfano labda mtu akivaa black unaweza ukavaa ukarudia hata mara mbili na t-shirt tofauti tofauti, lakini kwa hii kwa mfano kama hii ya brown inakuwa ina nguo zake, yani ina nguo zake, uwezo ukawa unaivaa. Kwa hiyo nashauri sana mwanaume tuwe na jinsi sana za black, white na blue.
Nyeusi na nyeupe.
Moja tu. Kwa nini nyeupe na nyeusi?
Kama mchafu na mvivu kufua atavaa nyeusi, kama msafi atakuwa anavaa nyeupe, anafua mara kwa mara.
Unadhani mwanaume rangi gani ya suruali ambayo anatakiwa kuwa nayo?
Kuna rangi ambazo lazima awe nazo, lakini siwezi kutaja moja. Anatakiwa awe na black, white, cadets. Cadets unajua kama brown brown. Yeah.
Mimi sidhani kama kuna rangi ambayo nachagua. Maana kwenye fashion huku rangi yote inaendana, sema inaendana na the way wewe mwenyewe ulivyo, kala yako ilivyo, ndio the way utakavyovaa nguo yako.
Designer kwako tuje, ulivyosikia Ali Lemchura anafanya show mchana, ni kitu gani ambacho kikakujia akilini na kuamua kumvalisha modo wako muonekano huu hapa?
Nadhani kwa Ali amefanya kitu kizuri, nampongeza, na hata kuandaa mchana nadhani ni tusikalili kwamba kila fashion show labda ifanyike usiku, ni muda wowote tu kadri ya mtu alivyojipanga. Kwa naona ni sawa tu, na kikubwa naona watu pia wamependeza. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwa kuwa dress code alisema ni kitenge vaa Kiafrika, nikaona si mbaya hata jamaa hapa kwa kuwa ni modo ambaye mwenyewe yuko chini yangu akivaa, naona ni sawa.
Tuambie kwenye kabati ya mtoto wa kiume ni rangi gani za suruali ambazo anatakiwa kuwa nazo?
Yes.
Kwenye kabati za mtoto wa kiume ni rangi gani muhimu kuwa nazo za suruali?
Okay, nadhani kikubwa nyeusi. Nyeusi, maana ukiangalia nyeusi kote naingia. Ukiwa na shati lolote nyeusi itaingia. Ukiwa yani nadhani nyeusi ni lazima iwe, pakikosa nadhani hajakamilika kwa kweli.
Yeah. Ni rangi moja tu nyeusi, hamna rangi nyingine?
Ni nyingi, lakini nadhani hata mwenyewe tunaona wengi sana wamebase kwenye nyeusi. Yani ni common kwamba lazima uwe nayo kwenye kabati lako.
Asante.
Nadhani utamrudisha mwanaume ukimwona kavaa suruali ya rangi gani?
Nita
Utamrudisha, ni utamkimbiza, utamwambia nenda kabadilishe nguo ukimwona kavaa suruali ya rangi gani?
kavaa pinki, kavaa nyekundu pia spendi. Pinki na nyekundu na orange, yep.
Asante.
Haya.
Toka hapo tulikutana na opinion ambayo ilikuwa tofauti kabisa. Hii inatoka kwa Agnes. Agnes huyu ni mmiliki wa The Gifted Hands, ambayo yeye anakuambia hizi ndizo rangi za socks pamoja na suruali mtoto wa kiume yoyote lazima awe nazo.
Kuna wengine pia wakawa wanasema socks mara nyingi socks za pink, socks zenye karakala fulani vikali sio nzuri kwa mtoto wa kiume. Wewe unadhani mtoto wa kiume anapendeza socks za rangi gani kuzivaa?
Sio nzuri kwa sababu anasema hivyo kwa sababu pengine wanakuwa wachafu. Yani hawafui socks mara kwa mara. Lakini there is no limitation, man. There's no limitation and hizo ni perception ya mtu. Ukifanya hichi inakuwa hivi, ukifanya hichi inakuwa hivi. So watu as long as unajua kwamba inakupendeza au ni your favorite, so hautakiwi kujilimit.
Okay, kwa watoto wa kiume unadhani rangi gani ambayo haijazoeleka mara nyingi kuwaona wanaume wanavaa, lakini kwako utahakikisha lazima, kama either sio kwenye harusi yako, basi boyfriend wako lazima utamvalisha hiyo rangi?
Nita purple na carrot. Imagine suti ya carrot au suti ya purple, unyama kwa red carpet watu wanasimama. Hatari sana. Mume wangu nampigisha karoti fulani hivi, alafu mimi navaa gauni la harusi la purple.
Well, na hakika umejifunza mambo mengi kadha wa kadha, lakini nisikuchoshe sana. Hebu angalia hii fashion show ilivyokuwa. Comments niambie wewe unahisi ni rangi gani za suruali pamoja na soksi mtoto wa kiume inabidi amiliki, na ni rangi gani za soksi na suruali ambazo mtoto wa kiume akivaa I say inakuwa bonge moja la turn off, yani anakuwa kama namna fulani hivi aeleweki aeleweki. Well, nina kila sababu ya kusema asante sana kwa kuangalia Storm. Endelea kututumia maoni yako kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. Let me say bye bye, time same place.